Workers due to the mistreatment and even strange deaths. In some cases, however, it seems these travels to the Middle East will not stop anytime soon as more girls continue traveling to Saudi Arabia and other Arabian countries in search of jobs. It is now reported that there are institutions offering training to them before leaving the country. Sakali Dalmus now reports.
Wacha tuonekane kama hatuna hatia yoyote na mtu alijitolea. Na umejitoa kwenu.
Despite the many cases of girls who travel from Kenya to go and work in the Middle East as domestic workers and end up being mistreated and at times killed, there are still hundreds of girls heading to the Arab world in search of jobs. These girls appear not to care a bit, with their search for a better paying job being the only motivation for them. They are currently within the country exist institutions that equip these girls with training on how to go about while in those Arab countries. Twin Spa Institute of Home Care and Management in Lanet, Nakuru County is such institution. We arrive here and meet more than 230 girls who say they have made up their mind to head to Saudi Arabia to work as domestic workers due to lack of jobs within the country.
Sina kazi, mimi ndio mzazi kwetu, nafaa kusomesha watoto. Kwetu tumeishi kwa ploti kuanzia nizaliwe hadi saa hizi vile nimefika hivi. Mwenyewe nilipigia agent simu nikamuuliza naweza kuja juu nasikia watu wanaenda Saudi Arabia, naweza kuja kama unaweza niruhusu nikuje niende Saudi Arabia. Akaniuliza umeongea na wazazi wako na umejitolea, uko willing kuenda? Nikasema eh, mimi niko willing.
Mimi mwenyewe nilitafuta namba ya agent, nikampigia simu nikamuuliza, sasa juu ulimwelekeza dadangu Saudi Arabia na anaishi vizuri, pia mimi naweza kwenda? Akaniambia ikiwa utaamua mwenyewe na mkubaliane na wazazi wako unaweza kuja.
The scene here is of any other boarding school, with a boarding section, a dining section, a playground, classes and so on. The girls here say they are not moved an inch by the cases of girls being mistreated or even being killed while working as domestic workers in the Arab countries.
Kwanza huyo sasa aliniambia mimi hata sirudi, nataka kurenew contract nikae kae hapa. Sasa yeye amejenga nyumba, amenunua shamba akiwa kule amejenga, na mimi nikae tu pale kwa rent na mamangu nikingoja ati nisiende kukufa. Who said? Ukiwa Kenya kama yako Mungu akipanga yako ni Kenya, ni Kenya. Mungu akikupangia yako amepanga. So mi sioni kusema ati sijui ni Saudi ndio utaenda kukufia. Mwanzo hata kama kuna wabaya si kila mtu. Mbona huyo ako huko mpaka saa hii na sasa ana renew contract miaka zingine 4.
Kwanza mimi niko na mtoto na niko na wengine wananifuata nyuma. Nataka kuendeleza masomo yangu pia. Hii pesa ya Kenya, mimi ukienda ukiajiriwa unapata 100 kwa siku. Unalipa rental 2500. Haitakusaidia kitu.
Some of them, however, seem to have many unanswered questions, though they are not willing to speak on camera for fear of being reprimanded by their colleagues.
Hakuna kitu nimelipishwa hata juu ni wao wanalipa school fees, ni wao wanasimamia kila kitu, everything.
So waliniambia nitaenda shule, after shule nitapewa certificate, nitaenda passport, after passport nitaitwa medical kubwa.
Mi nilikuja, nilikuwa na beshte yangu ako Qatar, na ndiye aliniconnect na agent, na nikikuja alikuwa amenipromise naenda Qatar.
Nakuru County Police Commander Peter Mwanzo confirms the presence of the institution, which he says is registered by the government, though he admits that investigations are ongoing to ascertain if the girls are mistreated in any way while at the institution. Mwanzo says it is up to the Ministry of Labor, which has registered this institution, to ensure the school adheres to all regulations pertaining training institutions.
PEMA ni shule ambayo iko registered, imekuwa registered under the Ministry of Labor and Social Services. Kazi yake hiyo PEMA ni their mandate yao ni kufundisha wasichana, watoto wasichana wale ambao wanaenda kufanya kazi za nyumbani nchi za Ulaya ama nchi za nje.
Sakali Dalmus, KTN News, Lanet, Nakuru.
Well, thanks for that update, Thomas. And let's talk tourism now. And the Kenya Tourism Board